Sasa leo mtu uko hapa unajichukua hamnazo, unajifanya una haraka. Una haraka gani wewe? Wewe una haraka? Kuna watu walikuwa na haraka kwa waliokuwa nayo, wako wapi? Huyu mzee Bilali Rehani Waikela, nikitoa historia ndogo ndogo tu, mzee huyu alipigania baraza lile la BAKWATA, wakati huo bado ni la Afrika, akakuta kwamba kumeingizwa figisu linavunjwa ili Waislamu wawe wa Kenya peke yao, wa Uganda peke yao na Watanzania peke yao. Kikao ambacho kilifanyika siri, wakaondolewa walionekana hawa ni pekupeku, hawa ni wapekupeku, wakaondolewa. Yeye alipokisikia kikao kile alikwenda kwa mzee ambaye ni Sheikh Shirazi Hassan bin Amir, akampa habari. Na Hassan Shirazi alisema atakayeweza hapa kulizungumza jambo hili mbele ya Nyerere ni Bilali Rehani Waikela, mtoto mdogo wakati huo, si unamfahamu, ni mfupi yeye. Sasa ufupi na udogo wako wakubwa. Alikwenda yule mzee akakuta kikao kimekwisha, akawaambia mimi siafiki, akatoa maneno mazito, wakamchukua akamtupa korokoroni. Aliwekwa korokoroni kwa muda mrefu mno. Alikaa kule, ikaonekana abadilishe usemi wake ili apate huruma atolewe. Akafuatwa akamwambia mzee Bilali, sasa bwana, kuna huruma kutoka kwa kiongozi, unatakiwa ubadilishe tu kauli yako kwamba wewe unakubaliana na aliyopita, hauna shaka. Mzee Bilali Rehani Waikela akasema kubadilisha sibadilishi, mimi niko pale pale, si unamjua pale pale. Mzee akarudi ndani, walimtoa wenyewe wakampa kifungo cha nje kwa muda waliotaka wao, wakamtoa. Sasa hawa ni watu waliokuwa leo wewe hapa msikitini tu eti una mambo. Mzee Bilali Rehani Waikela alikuwa ndio tajiri mwenye gari aloipanda baba wa taifa naitwa hapa, ndio kapanda gari yake akigombania uhuru wa nchi hii. Nyinyi mpo au mmelalalala tu? Mpo tu hapo ujanja ujanja tu, mtu akisikia qala Allah Taala mbio. Wewe unaweza kusimama ukatetea dini wewe? Tuna Uislamu wa bla bla tu, shekhe wangu. Yaani kila kitu sisi ni show off. Hata dini ya Mungu ni show off. Hatupo imara katika kusimama na la ilaha illa Allah. Wewe utatoa pesa utakwenda hija wewe? Leo unashindwa kukaa hapa kwa maneno ya dakika 10 tu eti anakushinda. Si unafiki huo? Katika dunia hii umekuja kwa ajili ya nini? Huku kuswali unafikiri kuswali ndio umepatia? Utii ndio unaoangaliwa zaidi kuliko kuswali. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali? Ni wapi? Ni wale ambao hawana utii. Anawaapia wenye kuswali. Ndio maana katika nguzo za swala tumaanina, utulie. Tumaanina, utulie mpaka nafsi yako ujihisi kabisa umehama huko nje, uko hapa, utulie, ndio unalipwa. Inna Allaha la yakbalu min al-amal illa ma kana khalisan lahu, Mwenyezi Mungu hakubali matendo ya mtu ila yale ambayo yana ikhlasu ya kweli. Unaweza kuona swali sana hapa, umejichuna uso umejaa ile sijda kama shilingi hivi, lakini hamna kitu, kwa sababu wewe unaswali ndani ya nafsi yako mchafu. Lazima ifike mahala uelewe kwamba leo ni Ijumaa, leo kesho kutwa ni Idi. Haya, umejua utaswali muda gani? Hutuba itatoka saa ngapi? Unatakiwa ujiandae na nini? Wewe unachomoka tu, unakwenda tu, ili mradi kwamba eti tuna biashara, eti tuna biashara. Mimi siku zote mimi mwenyewe ni lofa, tena wakati kale malofa wakubwa. Sasa nikikuangalia na wewe mwenzangu, tunahangaika mitaani na kuonea huruma. Hatuna kitu sisi. Putin anatupa bomu moja, gharama yake ni trilioni 15.
Hypersonic hilo linaitwa nini? Hypersonic. Milioni, trilioni, sio milioni, trilioni 15. Bajeti ya mwaka mzima ya nchi yetu kasoro kidogo. Bomu hili wana pesa mpaka hawajui wazeke wapi. Sasa anafyatua mangapi kwa siku? Alafu unaona gari kako kamkweche, mimi na mimi tajiri, unaanza kuleta jeuri katika msikiti wa Mwenyezi Mungu ndani. Umeweka magunia yako ya mahindi hapo, unajiona wewe una mali, hata heshima ndani ya Mungu huna, wala kwa mashehe huna. Unauza mwingine na magunia ya viazi, katoa wapi kule viazi? Mwingine na vitenge, lichukulia gunia moja, lichukulia duka lake lote, halizidi milioni 30. Basi na yeye basi bwana mkubwa, ana dharau, ana kejeli, hajali watu. Hii nakwambia sio kwa maana ni nchi tu kwamba Urusi ndio inafanya hivyo, hata yeye mwenyewe Putin mali aliyokuwa nayo haiwezekani. Watu wana pesa bwana. Tena nazungumza mtu mkubwa huyo. Kuna watu wa kawaida tu, pesa walizokuwa nazo hawajui wafanye nini, lakini wanyenyekevu. Wengine wala hatuwezi kuwataja hapa, mtawahusudu. Ndani ya hii Tabora kuna matajiri wakubwa. Ukifika shekhe, kwanza ukizungumza hapa hatoki, na ukifika kwake anatoka kwake ndani kule anakufuata wewe. Wako ndani ya mkoa huu wa Tabora, hatuwasemi. Sasa wewe na mimi ndugu yangu, kitu gani kitatufanya sisi? Ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka fi ayi suratin ma sha'a rakabaka. Kitu gani wewe kinakugururisha ukaacha kumwabudu na kumsikiliza na kumtii Mola wako mtukufu ambaye amekuumba? Khalaqaka, akakuweka sawa sawa. Hebu jiangalie unavyosimama huku vizuri, wapendeza, na kila mmoja anajiona mzuri hata kama ni mbaya. Naye anakwenda kubabaisha babaisha wanawake huko nje, anajiona yeye mzuri. Nani kakupa sura hiyo? Ya kwako hiyo? Alafu ni sura hiyo. Wewe una uzuri gani wewe kama Yusuf? Wewe una uzuri wewe? Si msukosuko tu. Sisi wote hapa tulipo ni misukosuko tu, hakuna mzuri hapa. Sasa lazima ifike mahala ndugu zangu tuone wajibu wa sisi. Hatuchuki bunduki kwenda kupigana kuitetea la ilaha illallah. Hatujatoka kwenda kujenga madarisi, hatujatoka kwenda vijijini kutangaza dini, hatujakwenda kwa mayatima, hatujakwenda kwa wajane. Basi hata kukaa ukasikiliza pia. Wewe ni mtu gani? Eti kaswali, nishaswali rakaa mbili na hutuba ya ujanja ujanja, swala yenyewe ujanja ujanja, eti kamaliza ibada, eti ndo Muislamu huyo. Laisa alislamu bitahalli wala bitamani walakin ma waqara fil qalbi wa sadaqahu al-amal. Uislamu sio kwa kutamani wala kujipamba umevaa joho Muislamu, joho, lemba, kofia, ndevu ndefu, eti ndo Muislamu. Lakini Uislamu ni kile kitu kilichokaa moyoni alafu kikawa kinasadikishwa na matendo. Ndio Uislamu huo. Someni dini ndugu zangu. Uislamu sio mavazi wala uwenyeji wala sijui nini. Uislamu babangu hauna rangi, moyo. Alafu ule moyo ukishakaa vizuri, matendo yanatafsiri. Unajikuta mwepesi kukaa kusikiliza, mwepesi kutoa zaka, mwepesi kutoa sadaka, yani kila jambo machozi yanatoka. Huo ndio Uislamu. Mzee Bilali Rehani Waikela, mzee yule alikuwa ni mtu mzima na kafimbo kake, anatoka kwake kule anakuja kukaa msikitini pale Bina Amani, anaswali, anasikiliza na mawaidha. Kaisha afya yake taabani, lakini anamkumbuka Allah jalla fi'ala. Hao ndio wakutamani. Ndugu zangu, nasema haya kama kiongozi, tunachokifanya sicho. Hawa wengi waliokuwa ndani watoto wadogo wadogo hawa wengi. Sisi wakubwa tunafundisha nini? Hebu niambie, tunafundisha nini hawa? Khairu salafi, khairul khalafi li khairi salafi, badali bora inatokana na tangulizi bora. Tangulizi nyie mkiwa bora mtaacha badali iliyokuwa bora. Tunawapa urithi gani hawa watoto? Sisi hatukai misikitini. Leo nataka niwaambieni nyote mashahidi hapa, kila nyumba ya mmoja wetu kaeka Azam TV kingamuzi, kuna aflamu za wale Waturuki aina 5. Mpaka sisi ambao tuwakaakaa pale tunasubiri chakula, Unajikuta unazolewa na wewe unakwenda kuangalia upuuzi ule. Wallahi nakwambia watu ndio wameshughulishwa na hilo. Hakuna kinachofanyika. Wanaanza wale mabwana, wallahi vile mzee wangu Bakhresa kama anajua hili jambo halifai. Wanaanza saa 1 asubuhi. Watu yani wake zetu wanaangalia hayo, hakuna kitu kinafanyika. Qur'ani zimeachwa, vitabu havisomi vya dini, hawamsomi Mtume Muhammad, wapo katika maaflamu tu haya toka asubuhi mpaka saa 5 usiku. Wengine hata kama ndio hivyo, wewe mume umefika, hali yako taabani, wataka mkeo, unajaribu kubembeleza, basi bwana angalau uje kidogo, alafu utatoka. Mambo gani haya? Maana umechoka, ataka ulale wewe, ushughulike ulale. Sasa hataki kuja huyu, inabidi asubembeleze. Sasa si shughuli hiyo. Hatuwezi kwenda ndugu zangu, hali ndio hii, Uislamu umefikia hapa. Sasa namalizia. Sasa nakushangaa wewe, mimi nasema watoka. Manake ndio umechukua ujeuri wa hali ya juu wewe. Bora hata yule aliyotoka. Lazima tuwaambie ukweli ni kwamba hiyo si heshima. Sio heshima kabisa. Utakufa alafu nitakuja mimi Sheikh, na mimi Sheikh Mbega ndo mtoaji mawaidha sana kwenye msiba. Si mnaniona kila siku natoa mawaidha? Nitakuja tu, nitasema pale umekusha kufa. Alafu nakuja kule tena kuombea dua. Si wewe una maana gani ya kuombea dua? Uzura tuwajui. Tungekuwa tunawajua tunamshindilia tu, Allah kampeleke kule katika Sair. Enda akaungue kule. Sema hatuwajui, kisha kufa tunakuja pale na mashehe ndo kama sisi hatubagui. Awe mlevi awe nani, tunaona mashehe tumefika pale. Na akiwa tajiri ndo tunaanza kugombania pale, kila mmoja akaseme yeye. Sasa nimalizie. Hapa Idi itaswaliwa saa 2 kamili. Yaani saa 2 kamili ndo tunaswali. Hiyo itakuwa sio udhuhia, huyo ni nyama kale, pika watu waje wale pilau. Lakini udhuhia ni baada ya kusali. Sijui nimeeleka vizuri eh? Ni baada ya kusali. Kuchinja sisi hapa tunachinja kesho kutwa, na wale ambao leo ni Arafa na imeswihi kwao kufuata hivyo, wao watachinja kesho. Hakuna ugomvi katika hili, kila mmoja acho la kwake. Msije mkanitia katika maanza, nishachoka kulumbana na watu kila siku, inatosha. Kuna wengine kuwajitia mufti hawana lolote, kutafuta fitna tu na chokochoko, kugombanisha mashehe. Haya mambo yaachwe. Naweza kuyasema lakini hayana haja. Itakuwa kila siku tuna haya tu na hayaibuki, ile ikisogea IDE ndio naona ma televisheni, maklipu nini, hakuna haja. Wewe unajua shekhe wako, kila mmoja na shekhe wake. Man lam yakun lahu shaykhun fa shaytanu shaykhuhu, yule ambaye hana shekhe, shetani ndio shekhe wake. Naam, kila mtu ana shekhe wake. Wewe fuata shekhe wako. Nini unakaa unabaika baika mara hivi mara hivi? Fuata shekhe wako. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo hapa tutafanya hivyo, na hii swala tunatoka kule majumbani tukiwa tumefanyaje wote? Tumefunga ama tumekula? Tumefunga. Sawa sawa eh? Tukitoka ndio tunakwenda kula. Nimeeleka vizuri? Alafu tuje na njia ambazo tukija tukirudi tunakuja na njia nyingine. Alafu tuvae nguo mpya kwa aliyekuwa nayo. Kwa ambaye hana ile ile, pige pasi vizuri, vae kilemba, avae joho. Ni siku ya furaha. Sijui nimeeleka vizuri ndugu zangu eh? Baada ya kusema haya, linalofuata ni